Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala zalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeombwa niseme japo kidogo, na mazungumzo yaliyo mazuri zaidi ni mazungumzo ambayo yanayonasibiana na jambo lenyewe hili la ndoa. Kwa hakika jambo la ndoa ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo linalopelekea kuhalalisha mume na mke, kuhalalisha mirathi wa halumma jar. Kwa si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndoa ni nusu ya dini, ni nusu ya dini. Basi mtu amuogope Mwenyezi Mungu, amche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyobaki. Jambo ambalo linalochukua nusu ya dini ni jambo kubwa. Nasaha zangu kwa maharusi wa zamani na kwa kijana wetu ambaye amefunga ndoa jana, awe na subira katika maisha yake ya ndoa. Bila subira, kwa hakika kuna mazonge mazonge makubwa sana katika ndoa, na hili linapatikana katika maumbile ya kila mwanadamu. Kwa kifupi sana, msemaji anasema man arada sadiqa la aiba lahu falaysa lahu sadiqa, mwenye kutaka rafiki igeuze kinyume chake, mwenye kutaka mwenza asiyekuwa na dosari hawezi kupata mwenza. Mume yeyote anayetaka mke asiyekuwa na dosari hawezi kupata mke, na mke yeyote ambaye anataka mume asiyekuwa na dosari hawezi kupata mume. Kwa hiyo nasaha zangu kifupi kabisa katika zile dosari zilizo kati yetu sisi wanadamu, tuvumiliane. Kama nilivyoombwa nizungumze kidogo, kisha nimuombe shekhe wetu wa mkoa atuzungumze katika jambo hili kwa heshima na taadhima, na kuomba shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ismail Habibu Makusanya utuzungumze. Tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.